Basi mtazamaji, Princess Bijuan akawa anaendelea na safari. Kidogo akapita mzee mmoja.
老伯，请问忘川
哎，
Mzee anaulizia kijiji cha Wangchuan.
还远着呢，
Endelea tu na hii barabara mjukuu wangu, utapita kijiji kimoja kidogo, hapo ndo utafika katika kijiji unachoelekea.
还行啊。
Lakini pale aliposimama princess huyu akawa anaona ni kama vile kuna vitu havijakaa sawa. Yeye kukata tamaa wala kusita, akawa anaendelea kwenda tu. Wakati huo usisahau alikuwa ameachana na wale wakorofi wawili, Feng Senior pamoja na lile jizi jingine Shi Yilan. Sasa princess anafika mbele kule akakikuta hicho kijiji ambacho aliambiwa ni kijiji kidogo, akikipita hivi basi mbele ya safari atakuwa amefika katika kijiji cha Wangchuan. Sasa anafika pale anakuta kuna watu wengi sana wanalia misiba nini. Huyu mzee mmoja akawa analia kwamba binti yake alifariki usiku.
买件
Wakati huo akatokea mchawi mmoja.
婆婆，
Huyu mchawi alikuwa anamuuzia huyu princess sanda. Sasa huyu princess anamwambia mimi sijafiwa na mtoto yoyote.
迟早都用得上。
Anamwambia wewe nunua tu, utakuja kuitumia hata siku nyingine.
这么美，
Hebu angalia jinsi ulivyo mrembo, nikikuuzia hii sanda si utakuja kuitumia tu.
不用了，婆婆，
Hapana bibi, mimi sihitaji sanda.
拿着吧。
We binti nunua.
呀，
Basi ikabidi binti akimbie.
一吧，买件寿衣，
Nunua. Lazima ununue kwangu.
姑娘。
Binti unaambiwa alijionea vitu vya ajabu vingi sana. Sasa wakati basi huyo bibi wa kichawi alivyokuwa akiongea ongea hiyo sauti, ikawa kama basi princess ameanza kusikia kitu kama wenge. Kidogo tena huyo bibi akaanza kumshambulia. Unaambiwa huyo bibi yuko vizuri kweli yani. Anza kumshambulia Princess Bijuan. Binti akaona hapa nishazidiwa, akaanza kukimbia. Lakini unaambiwa huyo bibi anale tu. Kidogo mbele kule akaanza tena kupambana naye. Uzuri ni kwamba Princess Bijuan naye yuko vizuri sana. Kama kawaida yake, kumbuka ana silaha zake za siri. Zinaitwa Golden Needle. Akarusha upande wa pili pale katika kujaribu kujiokoa, lakini yule bibi alikuwa na namna fulani, akampulizia dawa ya kichawi. Basi binti Chale. Sasa upande huu wa pili usisahau Prince Lian akiwa na msaidizi wake walienda kumtafuta sasa Princess Bijuan.
很精致的样子。
Samahani, umemwona binti mmoja hivi mrembo amevaa nguo za kifahari?
不打单身时，估计四大高手已经入关，咱们要是赶不上的话，
Wanakijiji wakasema hatujamuona. Lakini wakati huo pia usisahau basi, alikuwa anakumbushwa na msaidizi wake, walikuwa wameagizwa na chifu wao kwamba waende wakawasindikize wale Famous Four. Maanake kuna kundi moja linaitwa Famous Four. Hao ndio walikuwa wana ule upanga ambao unatafutwa, ule upanga unaitwa Gelu Sword. Sasa basi walitakiwa wahakikishe wana uescort wa upanga mpaka ufike kwa chifu wao. Sasa Princess Bijuan anakuja kuamka namna hii. Tayari amefikishwa katika kambi ambayo hajui ni wapi. Binti anaamka namna hii, kichwa kinamuuma kinoma yani. Yani wakati ule alipozima pale, yani ndo anakuja kuamka saa hizi, yani hali sio hali.
他醒了，我还带
Sasa wakati huo basi akiwa ameamka namna hiyo, akawa ametokea huyu mbibi hapa. Amini ni mdada tu mrembo tu namna hii.
但你 也不知
Lakini huyu dada ni mchawi kweli kweli, anaitwa Huaruyi.
毒教。
Sasa akaanza kujichekelesha kichawi kichawi. Akawa anamshangaa sasa mrembo, usi anamshangaa, princess anamshangaa.
你们俩还在那
Haya, sasa wakati anamshangaa kumwambia, haya, unashangaa nini sasa?
发 狂了，还不快
Hivi unajua kama wewe tumekuita hapa kwa ajili gani?
来了！
Tunataka wewe uwe chakula cha nyoka wetu.
拿你的血喂我们教主的宝贝，
Unajua katika ukoo wetu sisi tuna joka letu halijala siku nyingi.
他们能为我们教主的
Sasa itakuwa heshima kubwa sana kama basi tutakulisha wewe kwa joka letu. Binti kwanza kashangaa kuna joka tena.
黑又亮，都要让全天下的女人记，
Haya, sasa huyu binti mchawi Huaruyi ambaye ndo kiongozi wa hili kundi akawa anasifiwa sasa na wafuasi wake kwamba hakuna mwanamke mrembo zaidi yake.
女人记。那然，
Watu wengi wanamuonea wivu.
教主，肉我已经找看一下，金一般。
Kiongozi asa, nimepata mboga mpya. Hivi unajua hiyo mboga ikoje?
Mimi naamini wewe mwenyewe utaikubali.
我来中原这么久，就没有见过这么漂亮。
Inaonekana ni mboga ambayo yani hii wewe mwenyewe utaiona. Yani ni kali kweli kweli.
一大美人，教主虽然美，
Sasa mfuasi wake akasema ni binti ambaye tunaamini kwamba kiongozi wetu wewe ni mrembo, lakini njoo uone hii mboga, yani hii utaikubali wewe mwenyewe.
画不住。金丝大蟒要是
Wale wengine wakasema alafu kobra letu lile halijala siku nyingi.
情骨了，
Nafikiri hii itakuwa nzuri sana kama tukimpatia nyoka wetu chakula. Sasa huyu mrembo akaanza kushangaa. Wakati huo basi princess amepelekwa pale kwa joka lile ili joka lipate kunywa damu. Hua Ruyi akawa amesogea kumuona princess mwenyewe. Kufika pale akakubali uzuri wake.
瞧这样貌，
Akaanza kusema hebu angalia jinsi unavyofanania.
这才叫完美无
Hiki ndo ambacho mimi nasemaga kila siku, mtoto mzuri, mtoto mrembo.
她还是美不过。
Lakini hawezi kukuzidi bosi wetu. Sikilizeni niwaambie, kupata msichana mrembo namna hii si kitu rahisi eti.
才叫用这样的美人
Sasa nikisema kama nikupeleke uliwe na joka letu, nitakuwa mzembe sana.
魂才，
Nadhani wewe nitakutumia kwa kazi nyingine.
把他给我伺候好。
Haya, mumhudumie vizuri, huyu atatufaa kwa baadaye.
敢迷惑教主，过来！
Wewe unawezaje kusifiwa na bosi wetu? Wewe unatakiwa kuwa chakula cha huyo nyoka. Sasa bosi alishawaambia wamhudumie vizuri, wao wanatakiwa wanalazimisha kumlisha kwa nyoka. Hebu subirini nyie. Akasema kuna kitu naanza kukiona, kitu ambacho ni cha tofauti sana.
你是谁？
Sasa anaongea na lile joka cobra lile. Anamwambia nyoka, najua kuna kitu unakiogopa, nimeshajua ni nini.
我终于知道你是
Tayari nimekushajua wewe ni nani.
沈飞云的独生女儿，美女。
Wewe ni mtoto wa Shanfei, eh? Mrembo namba 1 wa Wuling. Wewe ni Princess Bijuan.
碧君的话，
Nilijua tu huyu ni Princess Bijuan.
你把它卖
Nisingeweza kumuuza hata kwa senti moja.
好价钱，
Akasema alafu hata hivyo, wapi utakapopata mrembo kama huyu wewe?
你还能找到比他？
比他更美的人是没。
Lakini yupo mtu mwingine anayeweza kuwa mrembo zaidi yake.
后来另
Wewe nipe mimi muda, nitakuletea huyo mrembo.
一刀割路。
Na huyo sio mwingine, ni mmoja kati ya wale wanaosifiwa, anaitwa Gelu Dao. Wakati huo basi Feng Siniang pamoja na Shao Shiyilang wakiwa wametulia mahali, wakawa wana observe, wanatulia kuangalia hao waliotumwa huo upanga wa Gelu watapita muda gani. Sasa hawa ndo wanaitwa Fantastic Four ama Famous Four. Huyo ni mmoja kati ya kiongozi mmoja wao ambaye basi jina lake anaitwa Hai Ling Zi.
出神入
Ni mmoja kati ya wataalamu wanajua sana kupigana.
第一大
Nyuma yake ni kiongozi mwingine
天，他的10根铁指
ambaye naye pia ana mautundu kidogo katika kupigana na mbwembwe na staili za kitofauti.
出大气，再后面的
Haya, mwingine ni huyo ambaye basi anatokea hapo, na yeye pia alipewa sifa zake kama zote, kwamba yeye upanga wake una kasi zaidi ya wengine wote.
两日之气。
Na vile vile anapopigana huwa anapigana kwa mbwembwe.
最后那个，
Na yule ambaye amevaa nguo nyeusi ni nani?
没 的是不是各路道？
哇！独臂鹰王，
Unamwona yule?
他 什么来头？
Unamwona yule? Basi akatambulishwa, yeye anaitwa, wanamuita One Arm Eagle King.
前面这三个
One Arm Eagle King.
怎么了？
Au jina lake unaweza kumuita Sin Kong Shu.
长别人志气，
Mimi sipendagi unavyowasifia watu. Yaani utafikiria kama wewe huwezi kupigana kama wao.
是男人他就有
Kwani wewe sio binadamu mpaka uwasifie wao zaidi yake?
赌他战一样，这事就好办了。
Hebu jione jinsi ulivyokosa haya. Acha nikwambie kitu sasa.
江湖上所有的人，
Hawa ndio wamepewa kazi ya kulinda huo upanga wa Gelu.
越多越好，要不然怎么显出我风四娘的本事？
这，
Mimi mwenyewe najua jinsi gani ya kujiboost nguvu zangu ziwe nyingi zaidi.
你想得到歌路？
Sasa kama unaitaka Gelu Sword, inabidi tuende tukapambana na hao kwanza. Wakati huo basi tunaona huku Prince Lian akiwa na msaidizi wake, wao wako busy wanahangaika kwenda kuwafuata hao jamaa waliopewa upanga ili wa escort kurudi sasa mpaka kwa chief. Lakini vile vile pia wako mbioni katika kumtafuta yule princess anaitwa Bijuan. Sasa wamefika njia panda, Wakati walipofika njia panda, wakawaona wale wezi wawili, Feng Siniang pamoja na Shi Yilang. Mrembo huyu hapa, hatari na nusu. Sasa binti kawaona na anawajua vizuri.
那个 不是萧十一？
Lakini Prince, huyu si ndio yule binti yule Siniang yule tulimuona akiwa na yule jamaa walikuja kuiba? Hebu twende tuwaweke chini ya ulinzi. Wakaanza kuwatimua sasa ili kusudi wawaweke chini ya ulinzi. Timua kweli kweli. Mbele wale majizi wawili wana farasi, lakini na wao pia basi Prince Lian naye pia na msaidizi wake wanaye farasi. Hapa nimependa sana Prince Lian, yeye farasi wake ni mweupe kama mavazi yake. Hii inawakilisha kwamba yeye ni prince, ni mtu ambaye ana hadhi fulani katika jamii. Basi haraka sana Feng Senior akaanza kumpaka sasa Shi Yilang damu katika uso nini. Akamwambia vipi sasa, uko tayari? Kuna mbinu wanaipanga. Wakalipeleka gari la farasi katika sehemu ambapo palikuwa na jiwe au korongo. Lile gari likaanguka. Kwa hiyo wakawa kama wamefoji ajali hivi. Wakati huo kumbuka, wanajua kwamba wanatimuliwa mbio. Hatimaye basi walipoona wale jamaa wamepata ajali, Prince Lian pamoja na msaidizi wake wakawa wamesogea.
杨兄，当心！
Aisee, kuwa makini sana brother Yang, usije ukakuta ni mtego.
顾不了那么多。杨兄，啊，小心！
Haya basi zikaanza kupigwa pale pale. Yote hii ilikuwa ni mtego tu katika kuhakikisha wanawatia nguvu. Lakini sasa uzuri ni kwamba Siniang pia pamoja na Shi Yilang wako vizuri, walishajua kwamba bila kutumia mtego inaweza ikawa basi shida kidogo. Haya, ngoja tuone mapambano, nani atakuwa mbabe zaidi ya mwenzie. Prince Lian yuko vizuri, Brother Yang naye yuko vizuri, mtu na msaidizi wake. Sasa ni kuoneshiana nani anajua kuliko mwingine. Inasemekana Shao Shi Yilang ana spidi sana katika mapambano. Kwa hiyo yeye sasa akawa anapambana basi na Prince Lian. Wakati huo Brother Yang yeye akawa amebaki na mrembo Feng Senior.
你不把人交出来，休想离开这里。沈碧君在。
Nadhani wewe unajitakia tu matatizo. Kama hautamrudisha Princess Bijua, ujue lolote linaweza kukupata. Lakini cha ajabu Shi Yilang hakutaka mambo mengi, akawa ameona ni bora kuendelea na mapambano. Basi zikaanza kupigwa hapo mtazamaji. Binti huko anaendelea kupigana na Brother Yang, lakini upande huo pia basi upande huu tunamwona Prince Lian akiendelea na yeye kuonesha ubabe akipambana na Jizi Shi Yilang. Haya basi zikaendelea kupigwa, zinapigwa kweli kweli. Mwamba anapambana, binti anapambana. Upande huu Prince wao walienda kupigana katikati ya daraja. Sasa kuna staili fulani wakipigana ni kama kila mtu anamsoma mwenzie. Basi Shao Shilang kuna kitu akafanya cha ajabu sana, na ilikuwa bado kidogo tu basi Prince Lian adondoke. Yote hii ni katika kuonesha tu kwamba anajiweza, na ndio maana unaweza ukaona ubabe ambaye ameupeleka pale kuonyesha. Ni kama vile unavyoona hata kisu chake pia kina uwezo wa hali ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kuona jinsi ambavyo kimeweza kutoboa toboa yale maeneo ambayo yalikuwa yana mbao nyingi sana katika lile daraja. Basi unaweza kuona Prince Lian alibaki hata yeye mwenyewe haamini kilichotokea. Lakini sasa upande huu Brother Yang bana inakuwa kama amemzimikia huyu binti ambaye anaitwa Feng Siniang. Yeye badala apambane naye kuna namna kama anamuoneonea huruma hivi. Sasa unajuaga sana huyu binti kwamba naye ni mjanja mjanja hivi. Kwa hiyo ukimwacha acha sana hivi anaweza akakuaibisha. Hapa alikuwa adondoke. Yeye akaanza kubembeleza, kuwa makini binti. Matukio yake binti akamsokomeza huko chini kwenye daraja.
连兄救我！
Sasa Brother Yang anaanza kulia.
连兄！
Prince Lian, naomba unisaidie. Angalia kitu binti anafanya.
连兄！
连公子的剑法
Nafikiri huyu jamaa yako huyu mzembe mzembe sana.
赢过
Kwa wewe tuendelee kupigana tuone mpaka mwisho, acha kuongea.
是你是为你，
Angalia, maana yake mwisho wa siku jamaa ana huruma huruma sana.
要不然不知
Usipoenda kumsaidia sijui nini ambacho kinaweza kikampata. Nenda kabla hujajutia.
救我！
Huku naambiwa brother Yang analia kinoma.
看他怎么救你！
Mwishowe kweli bwana binti kamtekenya tekenya pale mpaka kaangukia mtoni. Wakati basi Prince Lian ameenda kumuokoa, alipoenda kudumbukia huko mtoni, hawa wawili wakawa sasa kama wameponea.
没个两天，哼，他们休想！
Yaani kwa kweli hapo ni labda siku mbili ndo watatumia kutoka huko chini, lakini hawatakufa.
天作之合，
Alafu mimi na wewe yani tunaendana.
两个联手，
Kama mimi na wewe tukiungana jamani.
什么歌路道？
Nafikiri hata wale wanaojifanya ndio famous four, master wale famous four hawatatuweza.
混江湖的心慈手软，活该倒霉。
Sijui yuko vipi, eti alikuwa anataka kunioneonea haya. Mimi nimemsukumiza zake huko.
真正的好戏马上就要开始了。
Umeona sasa mambo yanavyoanza kunoga mapema tu tumeanza kushine. Wewe umechanganyikiwa eh? Hii ni sehemu inaitwa Longmeng Inn. Longmeng Inn au sehemu yoyote ukikuta pameandikwa inn namna hiyo, unaweza kupata chakula, unaweza kupata vinywaji, lakini pia una uwezo wa kulala pale ukalipia mpaka asubuhi.
你这么
Sasa basi huyu mchawi Hua Ruyi ndo anaimiliki hiyo sehemu. Sasa kusema hivyo unawezaje kuwa mzuri namna hiyo? Anamuuliza sasa princess yule Bijua.
好了，
Akasema, akawaambia wafanyikazi wake, haya kweni makini, nasikia kama kuna ugeni unakuja huko nje. Sasa hao walioanza kuingia hapa walikuwa ni Feng Siniang, binti yule, pamoja na Shi Lang.
说这么快就来了，
Basi huyu mrembo Hua Ruyi ambaye ni mchawi kweli kweli akaanza kusema, usikute labda pengine ndio hao famous four wameshafika.
都给我那份狐妹子功。
Sasa nataka nyinyi wote mwanze kuonesha urembo wenu. Hakikisheni lazima tutawadatisha hapa mpaka wajisahau.
助本教主得了割路刀，众
Ninachohitaji mimi basi, yoyote atakayeweza kuuiba upanga huo ambao ndo wanauitwa Sagwelu Said, Gelu Sword, atapewa zawadi nono. Sasa wamefika pale pako kimya kinoma.
小心点。
Kuwa makini, umesikia?
哇！
Sasa mabinti wao wamepewa maelekezo tu, hawajui kama wahusika ambao wameambiwa ndio hao ama ni inakuwaje.
哈哈哈！
Haya, wameingia pale ndani, basi mabinti wamepokea vizuri. Jamani, mnanukia vizuri. Binti akasema nyinyi mnanukia vibaya mpaka pua anaziba.
我没有，关键是要看
Nyinyi ni kina nani? Mimi nataka kujua nyinyi mnafanya biashara gani hapa?
开 的是青楼呢，
Mna endesha hoteli tu au mna nini kingine mnachouza hapa? Tupatieni kinywaji kwanza.
我 就只能在这里。
Kama mna sehemu ya kulala tutalala hapa. Sasa hatakagi kabisa jamaa huyu Shi Lang acheze na mademu wengine, anamuoneaga sana wivu.
竟敢在这儿撒野！
Angalia usije ukaanza kukosana na mwenzio. Sasa unajua Shi Lang ni mtundu sana. Kakamata demu mmoja. Sukuma kule. Wewe, hebu acha.
这位爷这么敢，
Inaonekana kama ushatupenda wewe.
好 好的陪他玩。
Aya basi tucheze kwanza mchezo kidogo.
今天咱们就好好。
Hebu tuwapeni kwanza adabu hawa waweze kwanza kuenjoy. Sasa kwanza wakaanza kupimana. Sasa angalia Shi Lang kitu anafanya. Mara zote akiwa anajisikia huwa anafanya hii michezo muda wote. Haya, pale ilikuwa ni kamchezo naambiwa. Upande huu Feng Siniang yeye ni makofi. Feng Siniang anapiga makofi kidogo. Haya, angalia. Huyo ni Shi Lang, yeye ni utani zaidi. Binti amepiga makofi mpaka mkono unawaka. Kidogo sasa anatokea Hua Ruyi. Sasa akawa anataka kupeleka mkono huko hivi. Shi Lang akawa anajitahidi kujiokoa. Kila akipeleka silaha wapi, anakuja kumuinulia uso namna hii kumwangalia jamaa, ikawa kama kashamuelewa. Alimuelewa haraka sana. Mara anataka kupeleka tena. Kijana alikuwa makini sana. Kila aina ya mtego basi ilikuwa rahisi sana kuumudu. Lakini binti hakutaka michezo michezo kabisa na Shi Lang.
不知这位客官怎
Mimi sijui wanakuiteni nani jamani.
呀，哥也好，狼哥也。
Mimi unaweza kuniita Brother Lang.
叫狼嫂？
Na mimi utaniita Mrs. Lang.
这些下人们都是乡野村妇，粗鄙得很。
Jamani, wafanyikazi wote wa hapa ni wazuri, lakini pia wanatokea huko vijijini. Mtusamee kwa usumbufu uliojitokeza. Hebu tupatieni chumba basi.
好的菜上好的。
Lakini pia tuna mvinyo mzuri, kama mtahitaji tutawapatia.
晚上的时候，自己的房间里，
Lakini leo usiku muhakikishe kwamba mtabaki katika vyumba vyenu.
Hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka nje.
敢问为什么半夜？
Na ni kwa nini haturuhusiwi kutoka usiku?
一会儿到我房间里。
Wewe njoo chumbani kwangu usiku, mimi nitakwambia. Hua Ruyi akamsemesha kwa sauti moja laini sana.
教主，那两个人看着真是古怪，教主不能不防啊。
Bosi, kuwa makini sana na hawa watu, wanaonekana kama wamejipanga sana.
是为何而来？
Mimi najua tayari kwa nini wako hapa.
能逃过我的眼睛？
Na sidhani kama watatoka salama hapa. Unamaanisha nini bosi?
我见到这二人，实在是起了爱才
Mara tu baada ya kuwaona, baada ya kuja kwao hapa, mimi nimewakubali sana.
的 狼哥，那样貌，那是
Kama yule kijana jamani, jinsi alivyo, mwili wake, yani yuko vizuri.
了，实在是可如何
Nikisema nimuue kwa sasa, hapana.
作用？
Nafikiri huyu atakuwa na manufaa kama nikimtumia kwa faida nyingine.
去把我的宝贝拿来。
Hebu kwanza nileteeni hazina zangu hapa.
教主。
Bosi, hizi hapa. Sasa kumbuka nilikwambia huyu Hua Yuri Ruyi ni mchawi kweli kweli. Ikikushinda tamka Ruyi, lakini anaitwa Hua Ruyi.
永远属于我了。
Sasa nasema uchawi nitakaowafanyia watabaki hapa milele. Kama jinsi ambavyo unaona, basi kuna kitu fulani, kimbola fulani imewekwa hapo kwenye lips.
恭喜教你们都回去。
Haya sasa mnaweza mkaenda jamani.
教主。
Haya kiongozi wetu. Binti tayari kuna kitu ashajiekea hapo kwenye midomo hapo. Maana yake akisema chochote lazima muelewe. Unaweza kuona basi kama hivyo
狼哥哥，怎么会是你呀？
不请我
ilivyofika mida baadaye, brother Lang ama basi Shi Lang akaenda kugonga chumbani kwa Hua Ruyi.
便到
Lakini hapo chumbani pia ndiko alikofichwa sasa mtoto wa kike ambaye ni Princess Bijuan.
要踏出自己的房，我特来找掌柜的探明。
Nimekuja hapa, kwa nini ulisema kwamba usiku tusitoke? Lakini pia ulisema kama nikija chumbani kwako usiku, nahitajua kila kitu.
不 与 更衣呢？
Bwana, mimi bado sijaoga, hebu ondoka.
更衣现在就很好。
Hakuna haja ya kusema niondoke. Acha niingie mpaka ndani.
讨厌！
Bwana, kumbe wewe una hamu hivyo. Yani ndio kusema kwamba unataka sana. Au kuna mtu unamficha sana hapa ndani?
难得来一趟。
Unajua kama mimi nisingekuruhusu uingie hapa kama ndio hivyo.
呵，
Haya basi tuketi tunywe kwanza. Sasa nataka kumnywesha pombe kidogo. Lakini jamaa
你怎么有种熟悉的味道？
akaanza kujisemea kimoyo, hiyo harufu nayoisikia hapa ndani si ngeni. Maana yake nini? Ameshaanza kuhisi pale ndani pana mtu mwingine.
这就太顶了。
Hiyo waini yako kali sana. Yaani dakika hii tumeshaanza kusikia kizunguzungu.
好吗？
Acha basi nikukisi kidogo. Jamaa yuko makini, hataki kuruhusu hicho kitu.
把他给我！
Haya basi ngoja niite watu wengine wakuzuie we kaka. Akaita watu wake. Sasa wameenda kumshika ile eti binti Hua Ruyi aende akamkisi kwa nguvu. Sikashaika ile dawa yake ile. Lakini wafanyikazi wengine wakaenda kumchukua yule binti ambaye ndio Princess Bijuan ili wamfiche. Jamaa akapiga teke huko chini Ikulu. Jamaa ana roho ngumu sana. Ni mdada unampiga huko chini. Piga teke moja. Ah, huyu Hua Ruyi aliumia.
好好做人吧。
Uwe na akili. Sasa tukamwambia uwe na akili afu akasepa zake. Haya mtazamaji, utamu ndo unaendelea namna hiyo. Basi tukutane kwenye episode ya 3 kwa mwendelezo zaidi.